Lakini leo wachezaji wa Simba sasa hivi mchezaji anasajiliwa anaachwa tu, haelewi. Yaani mchezaji eti mchezaji wa Simba leo ana muda aweke redio aanze kukatika viuno, mchezaji wa Simba. Ukiingia humu clip huko Onana maskini ya Mungu ya kazi yake. Hajui yani anachokijua. Hajafundishwa ethics za Simba Sports Club. Wewe una la gani? Simba inapotea, wewe una muda kweli? Unajirekodi kwenye Instagram, Onana anakatika viuno eti. Anasherehekea si birthday ya nini, anakatika kabisa. Anacheza maenu kabisa. Onana. Wachezaji wa Simba walikuwa hawana hata muda kuchana nywele. Wakifikiria historia za Simba, Mkude yule anaingia yule. Nenda kaangalia mechi na Nkana ile Mkude. Wewe Mkude hata kama yuko Yanga wana Simba, usije ukambeza Mkude. Mkude ni hatari. Mkude anakuwa, mimi nimeongea na Mkude namuuliza kwa nini upende kuchana nywele mdogo wangu? Hata huku mtaani nimekutana naye. Kongowe tayari yuko Yanga. Kwa nini uchani nywele? Uko mtaani kuwa smart, anaambia hakuna. Muda hakuna. Yaani hivi ninavyokuambia sasa hivi nimechomoka mara moja sasa hivi. Tukifika tu gym bado masaa mawili. Mchezaji una muda kila wakati unakaa unanyongota rasta hivi. Mchezaji wa Simba anapata muda wa kunyongota rasta. Historia ya Simba unaijua wewe? Timu inapotea wewe unapata muda kukaa chumbani kwako kwenye chumba chako. Baada ya upumzike eti mchezaji anaweka redio, anaweka earphone zake anakatika anacheza maenu. Sio mchezo. Acheni wenzetu wamebadilika. Tafuta clip ukiwakuta wanaelekea mazoezini wachezaji Yanga tena wako wengi. Sio mchezaji mmoja mmoja. Kale kaskudu tu ndo anakaruhusu kwa sababu ya nini? Motivation ya club. Kuna vitu wanavitengeneza. Lakini Simba sisi tunamkuta Onana, Chama na Miquissone eti leo nao wamekaa tu, wameacha kuvaa, wenzao kule wanavaa, wao wanaanza kuvaa, wanacheza muziki, wameweka muziki. Simba timu inapotea, yani sisi tunaumia huku. Sisi tuna maumivu makali kwenye mioyo yetu, mioyo ina vidonda. Nyinyi mnapata muda wa kurelax, mnacheza muziki. Umeelewa? Kwa hiyo vitu vingi hizi historia jamani, sio wachezaji hata mashabiki someni. Na viongozi tunawaambia mkishasajili wachezaji kwenye pre-season kuna muda mrefu. Hawa watu mnatakiwa mnawekea klipu za Simba, wapeni historia za Simba wazijue. Mwiteni Kaduguda awasimulie. Ni msomi anajua Kiingereza hata kama wachezaji wageni. Anajua Kifaransa, hata wasimulie historia za Simba. Wakishajua Gaga ni nani, namba 10 mwambie hapa Simba. Namba wewe Chama sio namba 10. Umeleta namba 10 mwingine. Anza kumwambia namba 10 za Simba. Bwana hapa amepita Tobias Gaga. Amepita Asman China hapa. Hapa amepita mtu mmoja anaitwa Haruna Moshi Boban. Mwambie wachezaji namba 9 umezileta, waambie namba 9 zilizopita, kapita Zamoni Mogela, kapita hapa nani Abdalla Kibaden, amepita hapa namba 9, mweleze kina Musa Hassan Mgosi na mafanikio yao, kapita Samata hapa, yuko Jenki huko sijui wapi. Kapita furubeki, mpe mafurubeki wa Simba kina Mavumbio Mali, kina Isa na Kasongo Asmani. Umeelewa bwana? Unamuelezea namba 3 hapa amepita Alphonse Modest. Mpaka Yanga wanaenda kumwazima 93 aende nao klabu bingwa. Alphonse Modest. Mwambie kapita Twamidu. Namba 4 pale mwambie hapa amepita Mustafa Oza, kapita mtu mmoja anaitwa Mason Frote Mogela, amepita Deo Njoole. Anaufanya mpira unavyotaka. Ukija unavishwa, unavuliwa, unatoa tobo, watu wanaanza. Wapeni historia. Sentafu kapita George Masatu, anapasuka, anagoma kutolewa, kufanywa hesabu, anashonwa, anafungwa bendeji, anarudi tena uwanjani. Wamepita kina Stamu hapa. Waelekezeni magolikipa, mkipata waambie, wape historia za magolikipa wa Simba. Kapita Makenzi, kapita Patrick Mwangata, wamepita hapa kina, na ndio maana mimi natengeneza kitabu. Natengeneza episode, nitakuwa naita waandishi wa habari, episode 4, historia ya Simba ilipoanzia 36 mpaka hapa tulipo. Labda wana Simba wanaweza wakatengeneza uzalendo uliokuwa nao. Simba inauma. Ukijua historia ya Simba, ukijua historia ya nchi yako, ndio utaijua, utakuwa mzalendo wa Tanzania. Na ndio maana kuna nyimbo za kizalendo zile, Tanzania, Tanzania, unaimba. Ndio maana shule zinakuwa na nyimbo. Ukishaijua ile nyimbo ukiweka kichwani, ndio unakuwa mzalendo wa shule yako, mzalendo wa nchi yako, mzalendo wa mkoa wako, mzalendo wa nini? Leo mtu wa South Africa ukiingia tu mgeni pale, uzalendo wa nchi yao, wale hawakupi ushirikiano shehe. Wanaweza wakapigia simu hata migration. Leo Mtanzania, wa Tanzania tunaishi na Wakongo, tunaishi na watu wa nchi kibao. Mtanzania aseme hana uzalendo na nchi yake. Hajui bajeti ya nchi inaharibika, hajui umuhimu wa bajeti ya nchi, hajui Nini? Kwa nini serikali inafanya nini? Inafanya kitu kinachoitwa nini? Sensa, ili jua wananchi wake wako wangapi. Wewe unaruhusu tu wageni, hatuna uzalendo. Sasa na klabu zetu hizi, sio watu wa Simba, hata wa Yanga na washauri wasome historia ya Yanga. Leo mwana Yanga unaweza ukampa maika azungumzie historia ya Yanga kuanzia mwaka 2000 tu, hajui. Lakini mimi kaka, mimi naanza 36 mpaka 2004 Tangu imeanzishwa.
Tangu imeanzishwa.
Mpaka hizo mechi za nusu finali, Simba anaenda nusu finali. Ukiniambia kacheza na klabu gani? Kama mtu anabisha hapa, klabu zote alizocheza na Simba kwenye mashindano ya kimataifa mimi ninazo. Weka 10,000 hapa, afu uone nitakavyotiririka. Na waonyesha mwaka 74 tu. Simba mechi ya kwanza anacheza na Linare FC ya Lesotho. Mechi ya kwanza inafanyikia Lesotho. Kinchi kidogo dogo kiko ndani ya South Africa. Simba anashinda 3-1. Goli la kwanza anafunga Idali Abedi, goli la pili Abasi Dilunga, goli la tatu anafunga nani? Anafunga King Kibadeni. Mchezaji mfupi, ukichukua madumu kama matatu yale ukiyapanga ya lita 20 ndio kilikuwa kimo chake. Lakini shughuli yake anapenya hadi hapa. Hapa anapenya. Yaani ukipanua miguu hapa Kibadeni hayupo.
Moto kweli kweli.
Moto! Wale Linare FC wana sentafu yako walikuwa wanaitwa Mario Otieno Mkenya, ndio sentafu yao. Kaeka miguu hivi Kibadeni kapenya hapa. Kaupitisha mpira na kapenya hapo hapo. Wewe unafahamu na Kibadeni wewe? Unafahamu Kibadeni kila mwaka lazima wa Simba Day lazima apewe zawadi. Kafanya makubwa ndani ya Simba. Ndio maana tunawaambia wachezaji wetu, wachezaji viongozi wetu wanatakiwa wapewe historia ya Simba. Leo Vinicius Junior yuko Real Madrid, katoka klabu ndogo. Kwa nini ameifunga Liverpool? Kapoa historia. Ukiingia Real Madrid kempu yao, sawa, Santiago Bernabeu pa, unaingizwa kwenye chumba maalum. Yaani wanakita Museum of Real Madrid. Mule wamehifadhi each and everything of Real Madrid. Mataji yao, historia zao, mambo makubwa, wachezaji wakubwa, vikosi vyao, wachezaji waliofanya mambo makubwa ndani ya Real Madrid. Picha zao unazikuta na historia zao. Unapitishwa mle mwezi mzima. Ukitoka kufanya mazoezi ya pre-season unaenda kwenye pre-season ya kuisoma Real Madrid. Ikukaa hapo. Unaweza ukaihujumu timu wewe. Umeona Vinicius Junior yule ni mdogo. Rodrigo ni mdogo. Angalia Man City walivyopata tabu na Rodrigo ile. Mechi ya aggregate 5-4. Kaingizwa Rodrigo, kaingizwa nani? Kamavinga. Wale watoto washapoa historia ya Real Madrid jamani, mmekuja Real Madrid eh. Mnapenda Real Madrid. Kwa nini unaipenda Real Madrid? Unaulizwa, sio unasajiliwa tu afu unaachwa. Leo unaweza ukashangaa yule Onana ukimuuliza wewe, bwana Simba, mtupe historia ya Simba hapa. Imecheza robo finali ngapi? Inawezekana hata sijue. Umeelewa? Kwa mchezaji anapojua historia ya Simba, mshabiki ukijua historia ya Simba ndio utakuwa mzalendo wa Simba. Uwezi ukaihujumu Simba. Uwezi wewe ukakaa ukatetea ujinga ujinga wakati Simba inapoteza historia zake. Watu tunaongea kwa machungu, tunaumia. Wewe mtu mzima kama mimi mpaka namwaga machozi, wewe unafikiri ni mchezo? Na niliwaambia machozi yangu mimi hayapotei bure na niko tayari kwa lolote kwa sababu ya Simba. Kwa nini? Najua historia ya Simba, nina uzalendo na Simba, naumia na Simba. Anaingizwa, angalia Ancelotti alichokifanya na Man City. Man City anaongoza 3-1. Ancelotti kainuka. Luka Modric Camavinga anaenda pale. Umeelewa? Toni Kroos. Rodrigo anaenda pale. Wewe hawa miaka 22 kwa 19. Man City anachezea chuma tatu. Ndani ya dakika 5. Chuma tatu. Watu wana level score, wanaenda kwenye dakika za nyongeza, dakika ya pili tu ya dakika 15 za kwanza. Rodrigo anaingia, anakata mbuga, anawekwa chini, Benzema anaenda kumaliza shughuli, mechi imeisha. Umeona hii? Bayern Munich na nani? Bayern Munich na nani? Na Real Madrid juzi. Tayari Bayern anaongoza, finali ilikuwa chezo Dortmund na Bayern. Anainuliwa kijana mdogo, anatolewa sabu, anaingia, anakuja kumaliza mechi. Watoto wana historia ya Real Madrid kwamba hawa ndio kwanza sisi kwanza nimesajiliwa na timu ndio mabingwa wa kihistoria wa haya mashindano. Sisi ndio mababa, tukiingia nusu hatujawahi kufeli. Yaani unaambiwa ushaingia nusu eh. Mnajua tumecheza nusu ngapi? Tumecheza nusu 18. Tumewahi kufeli nusu hii na Man City. Nusu 17 zote. Sisi tumeenda finali. Mnafungwaje na hawa wajinga? Hivyo mchezaji inakuwaje? Wanajengwa morali.